Kwa hiyo uongozi wa kimkakati, kwa ufupi, uongozi wa kimkakati ni uongozi unaoleta mabadiliko, na sisi kama maafisa maendeleo ya jamii ni lazima tufanye kazi zetu kimkakati. Tusipofanya kazi zetu kimkakati, hata yule uafisa maendeleo ya jamii unakuwa hauna maana, kwa sababu afisa maendeleo ya jamii ni mtu wa kuleta mabadiliko, wa kuchochea mabadiliko katika eneo alilopo. Kwa sababu kazi yenu kubwa pia ni kubadili fikra. Huwezi kuzibadili fikra, tamaduni zile ambazo tunadhani zinatukwaza kwenye shughuli za maendeleo kama hufikiri kimkakati. Mnanisoma? Sasa ili uweze kufanya hayo inabidi uwe na sifa zifuatazo. Moja, uwe ni mtu anayesikiliza. Kwa ukishaungwa na mkono, utekelezaji unakuwa ni rahisi. Kwa ukishamaliza utekelezaji, hatua nyingine lazima ufanye tathmini. Tathmini lazima ni muhimu. Hutajua umefanikiwa kama ufanye tathmini. Kwa lazima ufanye tathmini, na tathmini lazima ikupe vitu vya kujifunza. Utaona sasa ule mkakati wangu ule ni uboreshe au ubaki kama ulivyo. Sasa hii sio msahafu, sio Biblia, sio Korani, hiyo mkakati. Wewe ndio creator. Kwa hiyo unaona hili wazo katika kutokomeza mimba za utotoni, hili lina shida hili, mnaliachana nalo. Hili zuri mnakazia hapo hapo.
Sasa kwa sababu tumeshatengeneza kichama cha maafisa maendeleo ya jamii, turudi kwenye ile mikutano yetu ya awali. Zamani wizara yako ilikuwa inawaita watu mikoani, tulikuwa hatuwezi kuja wote hivi, labda kwa mikutano mikubwa. Hebu turudi kwenye ile system ya zamani, rejea huko huko nyuma, idara ya maendeleo ya jamii ilikuwa inafanyaje kazi kule, ikuwakutanisha maafisa maendeleo ya jamii kwa pamoja wote. Uweza kama tukishindwa kwenye hii ya kitaifa, tufanye ile ya kikanda.
Kuna utaratibu kidogo, utaona wizara inaita labda mafunzo fulani kwa maafisa maendeleo ya jamii wa level fulani. Wakati mwingine ilikuwa inatoka, wakati mwingine sema wale walikuwa kwenye kata au wale ambao wanasimamia kitu fulani. Hii inasaidia kunoa ubongo. Tunajua maarifa, kupata maarifa kunanoa ubongo, kuna kufanya unakuwa vibrant fulani na unakuwa active kwenye kazi.
Basi ushushwe waraka ambao utawaelekeza wakurugenzi wetu kwamba jamani, inapokuja OC hakikisha lile fungu la idara ya maendeleo ya jamii liende kama lilivyo, ili watuwezeshe sisi kuwa viungo katika vitengo vyetu au katika idara zetu, katika halmashauri yetu, na kuhakikisha kwamba mikakati yetu ile inafanyiwa kazi na inafanikiwa.